Swali letu la leo linauliza kwamba ni ipi hukumu ya kutaharisha sehemu ya haja kubwa na sehemu ambayo imetoka haja ndogo au sehemu ambayo imetoka haja ndogo kwa kutumia maji machache, yani bilma'il qalil, kwa kutumia maji machache. Mtu una maji machache, unatoka utaharishe sehemu iliyotoka ima haja ndogo au haja kubwa, hukumu yake ni ipi? Jawabu: yakfi fi taharati makhraji albaul, inatosha kutaharika sehemu ambayo imetoka haja ndogo, alghusli bilmai marratan wahida, kutaharisha kuosha kwa maji mara moja. Yani sehemu ambayo imetoka haja ndogo inatosha mtu uoshe kwa maji mara moja. Wa fi makhraji lghait, na sehemu ambayo imetoka haja kubwa, yajibu lghusl, ni lazima upaoshe, hatta zawala aini najasa, mpaka iondoke ile dhati ya najisi, yani ile najisi iondoke, wa atharuha, na nini, na athari za ile najisi. Kwa hiyo sehemu iliyotoka haja ndogo mtu akiosha mara moja itatosha kuwa ametoharika, lakini sehemu iliyotoka haja kubwa ni lazima aoshe mpaka ahakikishe ile dhati ya najisi, najisi yenyewe imeondoka na athari za ile najisi pia zimeondoka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin tahirin.